Karibu katika chaneli yetu. Kama bado subscribe, basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata updates mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu, linki zipo chini katika description. Leo tunakwenda kujifunza topic ya physics ya form 2 inayojulikana kwa jina la magnetism. Unaposema magnetism, maana yake utakuwa unazungumzia usumaku. Nini maana usumaku? Utajua hapo baadaye. So tukianza na kipengele chetu cha mwanzo, kwa hiyo ili tuweze kujifunza hii magnetism, kwanza kuna msamiati angalau kama miwili mitatu tuweze kuifahamu ili tuweze kuijua hiyo magnetism. Msamiati wa kwanza utakuwa unajulikana kama jina la magnet. Nini maana ya magnet? Unaposema magnet, maana yake is a substance ama is a substance which attract metal or magnetic materials. Maana yake ni substance. Unaposema substance huku tutakuwa tunazungumzia ni kitu chochote ama usema is any substance, yani ni kitu chochote ambacho kwamba kitakuwa kina uwezo wa kuvuta vitu vyenye asili ya chuma. Na unapozungumzia vitu vyenye asili ya chuma, maanake ni mfano kama vile tunaita kama ni irons, tunaita kama ni steels, tunaita kama ni cobalt, alafu na nickel na kadhalika. Kwa hiyo kuja kuona sumaku yako ina uwezo wa kuvuta vitu vyenye asili ya chuma, hiyo tunaita kama ni magnets. Lakini kuna kitu kinaitwa kama ni magnetism. Kumbuka unaposema magnet, maana yake kwanza ni kipande ama ni kitu, lakini unaposema magnetism anasema kwamba is the behavior ama property shown by magnet, maana yake ni zile tabia tu zinazoonyeshwa na ile sumaku yako. Kwa hiyo tunajua ili sumaku tuseme hii ni sumaku itakuwa na tabia zake. So hebu tuziangalie hizo tabia ama ni property of magnet. Ya kwanza anasema kwamba magnet attract magnetic materials like iron, steel, cobalt and nickel, kwamba siku zote sumaku, ili tuseme sumaku, maana yake itakuwa na tabia ya kuvuta vitu vyenye asili ya chuma. Unapozungumzia vitu vyenye asili ya chuma ni mfano kama zile irons, kuna steels, kuna cobalt na nickels. Lakini ya pili anasema kwamba magnet possess two pole, northern poles ambayo itakuwa inajulikana kama jina na herufi ya N ama ni southern pole ambayo hii itakuwa inajulikana kwa jina la S. So kuja kuona kwamba sumaku yako imeandikwa kule juu imeandikwa north, pengine chini ikaandikwa ni south. Maana yake hiyo ni miongoni mwa tabia ya ile sumaku. Maana yake ili tuseme sumaku lazima itakuwa ina vipengele hivi wapo. Lakini ya tatu anasema kwamba like magnetic pole repel but unlike magnetic pole attract. Tujalie umechukua sumaku zako mbili. Baada ya kuchukua sumaku zako mbili zote hizi, ukachukua ya kwanza ukaweka, umechukua umetarget katika north, na ya pili ukachukua katika north. Ukizisogeza karibu hizi zita repel, zitakimbiliana. Lakini kama utachukua moja utabadilisha, moja utaweka north, alafu nyingine kuja kuweka south, ukasogeza karibu, zita attract, zitavutana. Na hiyo ni miongoni mwa property of magnets, ni tabia ya ile sumaku yako. Lakini ya tatu ama ya nne anasema kwamba if a magnet is suspended freely always point in the northern south. Kama utajalia sumaku yako utaweka kwa free. Mfano free kivipi? Umechukua kamba ukaifunga kati na kati sumaku yako, alafu ukaining'iniza hivi, maana yake ile sumaku yako itakuonesha wewe katika direction ya north. Anasema the ending pointing north is called the north pole of magnet and the ending point of south is called the southern pole. Ile unaposema ending point maana yake ni ile sehemu ya mwisho. Ukija kuona sehemu imeandikwa N maana yake itakuwa inamaanisha kama ni north. Kwa hiyo hii itakujulikana kama ni north pole, na ile ambayo kwamba itakuwa imeandikwa ni south ama ni S itakuwa inajulikana kama ni south pole. Type of magnets, aina ya zile magnet ama aina ya sumaku. So wanasema magnet can be divided into three types, namely kwamba sumaku zimegawanyika katika sehemu tatu ama aina tatu, nazo ni kama zifuatazo. Kuna sumaku za kwanza ama kundi la kwanza itakuwa ni kama ni permanent magnet. Unaposema permanent maana yake itakuwa ni sumaku za kudumu. Anasema these are natural magnets, hizi ni sumaku za asili tu. The force of magnetism exists for a long time after being magnetized. Maana yake hizi sumaku hizi zile nguvu zake zinakuwa ni za muda mrefu toka pale zilipofanyaje, zilipotengenezwa. Lakini temporary magnets inakuwa these are magnet whereby the force of magnetism exists just for a short time after being magnetized. Maana yake hizi ni sumaku tu ambazo kwamba zinakuwa nguvu zake zinakuwa si za muda mrefu, inakuwa ni za muda mfupi tu kutoka pale zilipotengenezwa. Na ya tatu wanaita kama ni electric magnet. Unaposema electric, maana yake sasa hizi zitakuwa ni artificial, lakini licha kuwa artificial zimetengenezwa na mwanadamu, ndio maana hiyo artificial. Maana yake whereby force of magnetism exists only if there is the flow of electricity. Maana yake hizi katika kundi hili la tatu ndio kama ni electric magnet, maana yake hizi ili ziweze kufanya kazi, maana yake lazima ziwepo na ule flow of electricity, maana yake ule umeme. Kwa hiyo kama kutakuwa hakuna umeme, maana yake hizi sumaku zinazotumia umeme zitakuwa haziwezi kufanya kazi. Mfano mzuri, ukienda pale bandarini utamkuta mtu anataka kunyanyua ile container.
Maanake anapeleka sumaku yake, na ile sumaku yake ile inakuwa ni katika ili ifanye kazi, maanake tunasema inahitaji umeme. Kwa utakuta pale anabonyeza, baada ya kubonyeza unakuta ile sumaku yako inakwenda kunasa katika container, anayanyua mpaka sehemu ambayo kwamba anayotaka yeye. Baada ya hapo sasa akifika kule anabonyeza, inaachia. Tufikie hapo. Alafu katika somo linalokwenda tutakuja kuangalia hiyo magnetic and non-magnetic materials, tutakuja kuzisoma hizo hapo. So ili usipitwe na somo hili hapo, na kuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata updates mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu. Link zipo chini katika description. Inawezekana wewe unatumia WhatsApp, inawezekana wewe unatumia Telegram. Katika Telegram kuna channel na magrupu tofauti tofauti. Kwa wale ambao kwamba watakuwa wanahitaji kubadilishana vituo ama wale ambao kwamba watakuwa wanatafuta nafasi za kazi, basi link zipo chini hapo. Kitu cha msingi unatakiwa, kama huna Telegram, tia simu yako Telegram, unatumia kama unavyotumia WhatsApp tu vile. Utakwenda kuingiza hapo linki, utabonyeza, itakupeleka kule, utajiunga. Lakini kama unataka magrupu ya WhatsApp tu ya just kubadilishana idea na mambo mengine kama hao ambao wanatafuta magrupu ya elimu, basi linki pia zipo chini hapo. Utachagua grupu unalotaka, utajiunga. Tukutane katika kipindi cha pili.